Kwanza nataka kuongea hivi, ni kweli tumeumia, mashabiki wa Simba tumeumia sana, ila tumezidi miemko.
Ongea kimpira.
Yaani watu leo hii wanaongea kwa sababu Yanga jana ameshinda.
Yes.
Tukishinda kila mtu atakuwa Neo Maema mzuri au wa mzuri.
Yes.
Stop this. It doesn't make sense. Huyu anasema sijui Soa aliondoka. Mimi najua mke wake tumekaa naye leo. Ameondoka analia. Watu tumezidi miemko.
Kweli.
Tumecheza, yes, of course kuna ukiangalia kuna point. Kocha amekosea kwamba kuna sehemu we need a striker, kuna sehemu akupaswa kufanya hivi, ila watu wanavyosema eti aondoke aondoke, why? Huyu ndio kocha aliyofunga tatu Nsingizini. I remember watu wakawa wanakuja, "Oh, this is one of the best coach." Matatu pila matatu, why? Leo hii tunafungwa, mtu anakuja kwenye media, sijui nani aondoke.
Tunaanza kumsema haifai.
This is game. Liverpool ana mechi 6 mfululizo anafungwa. Liverpool ni mzuri, alichukua ubingwa if I'm not wrong msimu uliopita. Sio kwa sababu hajui mpira, sio kwa sababu ana wachezaji wazuri. Ni kipindi tu. We have to accept this kwamba kuna kipindi nafika tutafungwa. Si, of course tunakubali kwamba Simba is one of the biggest team. Al Ahly mwenyewe anafungwa. Huyu tunayesema leo ni mbovu alimfunga I'm sorry, walicheza dabi sijui na timu gani, mimi niliwaangalia.
Anafunga kabisa.
Alifunga goli, waliwafunga goli moja. Kwa is one of the best team. Sisi kwenye kundi letu ni wagumu. Sisi tunasema Stade Malien tunawaweza. Jana wamedraw na Esperance de Tunis, timu ya nne sijui ya tatu. Seriously, tuache haya mambo. Hivi tunaongea kwa sababu ya miemko. Na of course jana Yanga alicheza mpira mzuri. Mimi I have to say this, Yanga alicheza vizuri. Watani attack, hawatani attack, I don't care.
Leo mlikwama wapi katika uwanja wenu wa nyumbani?
At some point, unajua kuna sehemu yeye mwenyewe kocha anachanganyikiwa, lakini hatumsemi vibaya. Mpira ndo ulivyo. Una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Tusiwe mashabiki tukiwa, sikiliza, I don't want interruption please. Tusiwe mashabiki kwamba tukishinda kocha ni mzuri, mpira matatu, akifungwa aondoke. Tuache. Tuache. Sisi sio timu ya kwanza kufungwa nyumbani.
Yes.
Nakumbuka last time tulifungwa na Raja Casablanca 3 na tulipita tukupita. Tulimtandika Vipers kwake.
Tulipita.
Tukaja hapa tukamtandika kwa kishindo. Yani tuache haya mambo. Sio kwa timu hii kivipi? Mimi sitaki interruption na mtu. Sitaki timu hii. Timu hii ndio tulienda nao finali mwaka jana. Hao hatujui. Almost 14 players walikuwa wageni. Okay, Jefa, sijui Mukwala, sijui nani. Yani mimi nichukue tu hii nafasi kusema let's calm down. Yani mimi najua watu wamepanic kwa sababu jana Yanga amefunga, Instagram itaongea nini? Tuache. Yanga wamecheza vizuri. Mimi I have to admit this. Walicheza vizuri. Of course kuna sehemu kwa mfano alikosea alivyoanza na nani? Na Joshua Mutale, kwa sababu kuna nafasi unaona angekuwepo Soa zile pasi anazopiga Morris Abraham. Lakini we don't know, maybe Mungu alipanga iwe hivi, hatujui nini kitakuja mbeleni. Tulipigwa chuma tatu dada.
Unaiona Simba katika hatua ya robo finali?
Of course, Simba is one of the biggest club in Africa.
Kabisa kabisa.
We are speaking of the fifth team in Africa. Kwa hiyo anytime tuna, na sio anytime, sisi tunapindua meza. Tulimtandika Vipers kwake 1-0, 1-0.
Akaja hapa tukamtandika.
Akaja hapa kala chuma. Oloya akafa 7, tukapita kwa kishindo.
Unawaambia nini sasa mashabiki ambao hivi sasa wanataka mwalimu aondoke?
Tuache ujinga, tuache miemko, tuache upumbavu.
Wache ushabiki miemko.
Pantev is one of the best, tuseme manager kwa sababu they say it's a manager. Is one of the best manager I've never seen. Kwa sababu tumefunga magoli matatu, watu hawakuongea. Watu walimsemea huyu huyu Joshua Mutale amecheza vizuri. Huyu huyu sijui kipa amecheza vizuri. Tuache miemko.
Shukrani sana mwana Simba.
Asante, ila naumia mashabiki wa Simba, tupunguze miemko, tusimame na timu yetu. This is the time ambapo tunataka ukutane na mchezaji
Saizi huwezi kushauri wapunguze miemko kwa sababu wameshafungwa. Kuna watu wana hasira zao ambazo wametoka sehemu tofauti tofauti, sawa? Anyways, kocha tunaweza sema kocha amekosea, lakini sio kwamba ni kocha. Kumbuka yule ni meneja, tumetambulishwa hapa kwamba ni meneja. Watu wanasema matatu, matatu, kwani Matola na matatu? Matola hana tatu yoyote ile, sawa? Alafu ndo tuliotambulishwa hapa kwamba ni head coach. Lakini meneja leo hii hapa amesimamia mchezo vizuri. Naye ni binadamu, ana makosa yake ya kibinadamu. Leo hii hapa tukimwataki kwa sababu ya matokeo haya. Haya matokeo siku zote ni aina tatu. Haya matokeo tuliyopata nitakiwa turidhike nayo, kwani tulitaka vipi? Tulivyokuja hapa wote tulikuwa tujui matokeo. Tumekuja kuyajua wapi?
hapa uwanjani.
Uwanjani. Kwa sababu tumeyajua matokeo haya ni mabaya kweli kwetu. Lakini sasa yasisababishe sisi tukakosana.
Sisi wao kwa wao. Kwa sababu gani? Tutamtoa kocha kwenye focus, tutawatoa wachezaji kwenye focus. Leo hii hapa naona kuna mashabiki wanachangia mada za wachezaji binafsi. Huwezi mpangia mtu maisha. Yule alikotoka amesajiliwa kuja Simba, hajapangiwa maisha yale kwamba ametoka kule, kwamba sasa amekuja hapa, kwamba amewekewa mipaka hii hapa. Alichopewa yeye ni mkataba wa kuchezea Simba Sports Club. Hajakatazwa kuwa na mke wake, hajakatazwa kwamba chakula fulani tumie, chakula fulani usitumie. Ona Simba, mimi natamani tujue kitu kimoja kwamba matokeo ni aina tatu. Alafu hii ni mechi ya kwanza. Kama hii ni mechi ya kwanza, tusiwakatishe watu tamaa. Tutawatoa watu kwenye focus yao. Ili tusiwatoe watu kwenye focus yao, natakiwa tuwashawishi, tuwashauri na kutoa comment ambazo zina maana kwetu sisi mashabiki na kwa watu wengine. Kwa leo huwezi pata comment nzuri hata hii kwa baadhi ya mashabiki, watatoa matusi tu, lakini kesho kutwa wewe shabiki njoo muoji, mwambie unakumbuka ulichokizungumza mechi iliyopita baada ya nyinyi kukosa matokeo. Hata kesho na kesho kutwa wakipata matokeo nje kule, wakija hapa, maneno aliyozungumza leo sio atakayozungumza siku inayofuata. Kwa hiyo hiyo siku hiyo nayo uje umkumbushe mtu kwamba unakumbuka ulichokisema. Ndio maana halisi kabisa.
Shukrani.
Alafu wakaanza kumshangilia. Tuache haya mambo ya kumwataki mchezaji, sijui Maema alichoka akawa anacheza vibaya, tuache kwa sababu they played the whole team, sio kwamba alicheza mchezaji mmoja. Hapana, kwa kila mchezaji alicheza kwa nafasi yake. Tuache haya mambo, let's focus na magemu yanayokuja.
Kwa jina mimi naitwa Bemu Akida. Mimi naongea ukweli.
Haiwezekani kocha umtoe wewe.
Mimi naongea kutoka moyoni kweli. Simba tulipoangalia hatufiki mbali. Makocha wote wanaondoka, watu wanabaki kama nani? Leo kwenye mawa defense ugenini tufanyaje ugenini? Mama unaweka nje. Kesho Zambia hajacheza mechi kibao, unaona mkuto wa nini mechi Zambia? Unasema ile mwalimu, kuna nani? Wako kibao wako nje pale. Unafanya nini mwalimu? Kabechi mwalimu. Si meneja, si nani? Matola kabakia. Anajua Matola anabakia. Yeye nani? Hatumtaki yeye Matola. Kocha hatumtaki yeye Matola. Wote waondoke wawili waondoke.
Kocha aondoke. Kocha aondoke.
Inawezekana. Inawezekana. Inauma, inauma. Kwa Mkapa inauma. Sio Simba, sio hawa jamaa tuko na tunafunga magoli matatu matatu. Timu wazito.
Kocha anaangalia mshahara wake tu. Kocha
Timu wazito. Timu waleza wanacheza nini?
huyu
Kwa nini sio tumechukua Soa kwa juhudi kubwa Soa. Kwa hiyo anaanzia benchi.
Tulieni basi kimoja mmoja.
Kwa hiyo anaanzia benchi. Soa tunapambana bure. Kwa nini anatoka benchi Soa? Soa yule pale. Tunapambana juu na chini kumtaka Soa. Ni forward namba 9 yule. Kwa hiyo anaanzia benchi.